Kabisa na iko kipengele, but African Entertainment Awards USA, tuzo ambazo zinafanyika Unyamwezini Marekani kabisa, wamekuja kwa recognize wana na wamewaweka Mabantu kwenye category ambayo kiukweli ni nzito kwa makundi ambao wanakuwa na battle nayo, but kwa Mabantu inakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu wanakuwa wameappear kwa ukubwa kwenye magroup kama P Square, au sio? Hao wenyewe wanagombea kama best duo au group of the year. Hapa kuna P Square, hapa kuna Tufan noma kabisa, wapo Sauti Sol kutoka Kenya, wapo Disco Miza, wako Jano Band, wako Mafikizolo. I think everybody knows ngori ya Mafikizolo ni kitambo, hata kabla Mabantu hawajawa Mabantu, but leo hii Mabantu wako nominated pamoja, sio umenisoma. Mabantu wenyewe pia wako hapa, Freetown Collective na wenyewe wamekuwa nominated. Caveman au jamaa wamefanya hadi ngoma na Davido, wapo kwenye album ya Timeless, wamekuwa nominated same category na Mabantu. Ni kitu noma sana. So mimi niko live hapa na Twa kutoka Mabantu, au sio? Tutakuja naye story na anatuambia kwa upande wao kama Mabantu hii kitu wameipokeaje na wanajipanga vipi kuhakikisha mchongo unarudi Tanzania. Twa, unyama?
Alhamdulillah bro, sijui wewe.
Mimi niko vizuri ndugu yangu, mambo vipi?
Alhamdulillah my brother, sijui wewe.
Ah, unyama kaka. Mzee wangu hongera sana man. Mmetokea kwenye tuzo African Entertainment Awards USA, Mabantu kama best group of the year. Noma sana. Mmeipokeaje hii?
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante mashabiki and kila mmoja ambaye ana support Mabantu kuweza kuhakikisha mpaka tunafikia kwenye hatua. So zilikuwa ni ndoto au sio? Leo tunaziishi.
Noma.
Binafsi before huenda tulikuwa tuna makundi hapo, tulikuwa tunaangalia kama ma idol yetu au sio? Bali leo tumefika nafasi ya kushindanishwa nayo, so hicho ni kitu kikubwa sana kwetu and tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante Tanzania kwa support yao kwetu.
Noma. Mmekuwa nominated category moja na watu kama P Square, Twa. P Square kila mtu anajua ukubwa wao, namna gani ambavyo wamepambana kwa hii game ya Africa kufanya ing'ae duniani. Mpo nominated na watu kama Mafikizolo. Najua hata Twa hamjaanza kabisa kufanya vizuri mainstream, hamjawa wasanii, Mafikizolo wanafanya noma. Unasoma watu kama Tufan mmekuwa nominated na magroup kama hayo. Kwa nyinyi kama Mabantu inawaambiaje kutokana na safari yenu, namna ambavyo mmepambania game mlipotoka hadi leo hii mpo kuwa nominated na watu kama hao, kwa nyinyi ipoje? Mara ya kwanza mmeona kundi lenu liko pale, mmeona yale majina, kitu gani ambacho mliongea mnakumbuka?
Okay, cha kwanza kabisa, my brother, it's not easy. Yani sio rahisi kufika hapo, ila pia niliamini ipo siku itafika.
Yeah. Okay.
Yani sio rahisi, ila niliamini ipo siku itafikia kwenye hii hatua. So ujue mimi nilikuwa leo nimechelewa kulala, kuamka.
Okay.
Nilichelewa kulala, pia nimechelewa kuamka. And tulikuwa tuna shoot leo, kuna nyimbo yetu mpya ambayo inatoka kesho. Tulikuwa tuna shoot leo, umeona promo, yes, tulikuwa tuna shoot.
Mbona promo? Yeah.
So nilibidi niamke mapema sana, sema nikachelewa. So naamka, anaingia baada ya kufanya vitu vitatu kuingia kwenye mtandao, nimeingia WhatsApp, nimeona sasa hivi unajua WhatsApp kuna ule utaratibu, mtu anayekutumia message unaweza kuangalia status yake pale pale.
Pale pale ya.
So Mungu kanitumia tu message kwamba bro, mimi ndo natoka kwangu, tukutane location. Nikamjibu hamna noma, ila naenda kwenye status yake naona kaipost ile,
Hajakwambia hapo?
hajaniambia chochote. I was like, kampigia simu nikamwambia Kajo, hii kitu iko serious au unajua zile? Akaniambia nimetumia, nimeona wamenitag hao jamaa. Nikamwambia Kajo, unavuta bangi au? Yaani kwamba, yaani unawezaje kwa kitu kama hiki hapo kanipigia,
Hujaniambia yani.
yaani unajua zile, unajua Kajo ni kwamba yuko 3G sana, unajua zile. So ndugu yangu, uko serious au kweli? Hapo ndo tutaingia Instagram. Kweli naingia Instagram, naona hizo tag, unajua zile, naona some fans wanatupost congratulations, unajua zile some media wanapost mabantu nini.
Hautana tag. Yeah.
Nikaenda kwenye page yao nakuta kweli mchongo uko serious. Nikaweka kwenye nini? Kwenye conference yeye na manager. Nikamwambia hivi nyie, hivi mnaelewa hiki kitu au yaani au mna hamuelewi?
So nikabidi niwape darasa kidogo. Why mimi naiheshimu kitu? Kila siku ya Mungu ni moja tuzo ambazo nazifuatilia sana.
Okay.
Yaani moja tuzo ukiachilia kwenye tuzo ambazo mimi nazifuatilia sana, moja hapo hii ni tuzo ambayo nilikuwa naifuatilia sana. Na nakuhakikishia my brother Tony, I swear to my God, hizi tuzo sometimes nchini kwetu haziendi bila mpaka request mtu.
Yeah. Ah, hadi mtu uombe mwenyewe kutokea.
Sometimes no, so kutokea kwenye tuzo unaweza ukaomba ukatuma maombi na pia usipate hizo nafasi.
Okay. Ila nyie mmepata tu nomination bila hata kuwaomba.
But wallahi wabillahi my brother Tony, wallahi wabillahi, hakuna mtu yote kwenye kundi letu au sio kwenye timu yetu ambaye anajua kwamba yani anajua amehusika na huu mchongo. So umekuja surprise, ndio maana labda hata Kaja naye pia amechukulia hivyo. So nikajaribu kuwapa darasa kidogo niwaonyeshe kitu kipoje na inabidi tutengeneze mipango gani au sio mikakati gani kuweza kuhakikisha hii tuzo inabaki nyumbani, kwa sababu ni tuzo kubwa sana na watu wanaiangalia sana.
Yeah, ukubwa. Yeah.
Nakumbuka mwaka jana, sio kama sikosei, au mwaka juzi, niliona timu kama wasanii kama watatu wanne walitoka hapa Tanzania wakaenda Marekani, tuzo inafanyika Marekani.
Yeah. Yeah.
Nandy nishaona performance yake kwenye tuzo Marekani ilifanya, na wasanii wengine wengine wa baadhi. So ni tuzo kubwa ambazo kwa upande wangu nimejisikia blessed sana kuweza kupata ile nominee.
Yeah. Tanzania Music Awards nakumbuka wakati zinarudi kabisa mwaka 2022, zile za mwaka 2021. Tuliacha kuongea mimi na wewe nakumbuka. Baada ya nomination kutoka tu. Ukaniambia, da mwanangu hebu angalia, yani kuna Mabantu, sijui kuna Weusi, sijui kuna Navy Kenzo, sijui kuna nini, ila Tanzania Music Awards haijatambua kabisa kundi bora la mwaka au watu walioshirikiana. Ili kuumiza sana kwa sababu Mabantu mlitegemea kutokea pale. Mlikuwa mmefanya magoa makali, masponsor sijui manini. Amkupata. Mwaka huu pia amkupata hiyo nomination. Leo hii mmekuja kupata nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Kwenu nyie mnaionaje? Mnadhani kuna la kujifunza hapa Tanzania Music Awards kwenye hizi tuzo, kwenye hiyo category ambayo pengine huwa mnanyimwa?
Okay, licha ya malalamiko yangu nafikiri mwisho wa siku tukajaribu tuongea kwa kwenye kujenga pia.
Yeah.
Tuliamini pia kwamba huenda tuna kila sababu ya kunini ya kuona kwamba tuzo zetu japokuwa zilikuwepo kwa kipindi kirefu, but toka zirudi zina muda mchache, yani ni kama mpya.
Yeah.
So baadhi ya si niseme makosa sijui au manini atakuwa hayapo vile kama utakutamani, hakiwezi tu kitu yani kikaje kikawa hivyo perfect, au sio?
Perfect. Yeah.
So of course tuliumia kutokuona. Kwa sababu gani? Hatupo kwenye kipindi ambacho kila mtu anatamani kuona hata kesho na kesho kutwa kwamba kulikuwa kuna mabantu walifanya vizuri.
Yeah.
Hata kesho na kesho kutwa nikija kumuelezea kwamba jamaa, mwanangu, mimi kuna kipindi hapa nchini nilikuwa uniambii kitu, yaani nilikuwa nimewakalisha watu fulani watu fulani ambao unaaminia wewe au watu wanaaminia, mimi niliwakalisha wote.
Yeah.
Baba wewe muongo, baba wewe muongo, mwanangu tuzo hii hapa hii. Hii sio Tanzania Music Awards, nani kundi bora la mwaka?
Yeah.
Mabantu. Mabantu walikuwa na nani? Mimi tuna babako mdogo.
Yeah.
So ni vitu ambavyo muhimu. Sometimes hatutaki pesa, hatutaki nini, but hizo ni kumbukumbu ambazo tunaamini kabisa zinaishi. And pia sometimes kuwa inspire vijana wengine. Sisi tuli inspire na ma brothers wakina hao, wakina Navy Kenzo, wakina Weusi, wakina nani, wakina nani, wakina nani. Au sio?
Yeah.
Kwa ajili ya kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaviona wanapata, au sio? Tuzo hizo, au sio?
Yeah.
So tunatamani sasa pia kwenye kizazi chetu, vitu viwepo kwa upande wetu, bali pia tuweze kutengeneza mazingira ya kuwa inspire vijana wengine waweze kupenda hii kazi na waweze kuona kwamba makundi yapo. Before nilikuwa nasema kwamba makundi bana Tanzania na kija anavunjika, kwa mabantu hapo hapa, au sio?
Nakuelewa. Hivi Mabantu sasa hivi kwa haraka haraka mna miaka mingapi kabisa tu mpo pamoja?
Wanaweza 13, 13, 13.
13.
Kwa hiyo ambayo ya kila kitu ni tunaini ile rasmi, sisi ni mabantu, ndio.
Na hamjawahi kugombana toka muanze kama Mabantu.
Yaani ile toka tuseme sisi ni mabantu rasmi, au sio? Nafasi zimeanza ile kupewa nafasi wa Tanzania kutusikiliza, wameanza kutusikiliza 2019, au sio?
Yeah.
But mabantu kutengenezwa imeanza toka 2010, 2013, right.
Wadogo mkiwa.
Tukiwa wadogo, yani nikionyesha ni picha zetu ni mabantu, yani tuna, yani ni wadogo sana, ni mabrother. So ni hivyo. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi tulizokuwepo mpaka sasa hivi mabrother, ni tuzo za group Tanzania tunazihitaji sana. I hope kwa mwaka huu inshallah Zikafanywa marekebisho na tukakuwepo, kwa sababu makundi na imani kabisa yameongezeka mengi.
Kabisa.
Nimeona kuna makundi kama mawili matatu yameongezeka.
Yeah.
Shout out for Country Boy, wa Fresh Boys yale ya, kuna wengine wale wanaitwa
Watu fresh, fresh boys. Watu fresh.
watu fresh, unajua zile. Mimi I like, mimi napenda sana natamani kuona makundi yakiwa mengi zaidi yani.
Twa, umesema mlikuwa location, mna shoot video, mnaachia project sijui kesho, I don't know man. Lakini hivi sasa hivi mimi kabla sijakupigia simu hapa interview nimecheza ngoma yenu mpya, Mabantu na Navy Kenzo Maokoto, sijui umenielewa. Ni project kubwa sana, mmeshirikiana na watu wakubwa sana Navy Kenzo Africa kwenye mziki wetu, umenielewa?
For sure. For sure.
Naona kama mbona mnaisogeza pembeni hivi project kwa kuja na project nyingine. Kwa nini? Mbona mnaiacha Maokoto iondoke afu mna release nyingine ikiwa hata haina muda?
Hapana my brother, zote ni nyimbo za Mabantu, right? Hiyo ni mimi nitoa muziki wa sasa hivi. Hiyo ni kama naweza kusema ni kama I don't know nitahitaji, but ukweli ni kwamba tupo kwenye biashara my brother, tupo kwenye biashara. Biashara zinatuhitaji, zinavyokuhitaji uwe, inakupaswa uwe hivyo. And mwaka huu Mabantu nikisema niongee kiundani zaidi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitengeneza sisi mwaka huu Mabantu.
Tuongee kibiashara.
Hatukutaka tu tutengeneze, kila mtu anaaminia kwamba Mabantu wanaweza kutengeneza hit muda wote, na wanaweza yaani wakaamka tu pap leo wakatengeneza hit na nyimbo ikahit ndani hata siku mbili siku tatu. Kama leo tukipande ambacho tumepost leo, kila mtu yani kimekuwa hit ndani ya muda mchache. Tunaweza kufanya hivyo. But mwaka huu tulijikita sana kutaka kutengeneza, kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa, kutengeneza legacy, kutengeneza ngazi ambazo hata kesho na kesho kutwa mtu mwingine my brother Tony aone kabisa ni kuna ngazi mpaka uweze kufikia maybe level aliyokuwepo watu fulani, unajua. So ndio kitu pekee ambacho tulichobidi tulitamani kukifanya kwa mwaka huu.
So nyie Mabantu kufanya ngoma na Navy Kenzo hamkuwa mnatafuta hit, mlikuwa mnatafuta kutengeneza legacy.
But sometimes nitakwambia kitu kimoja. Una yani moja ya wasanii yani ngumu kupata saini zao Tanzania, my brother, mimi nakuhakikishia wapo wengi, ila Navy Kenzo mmoja wapo.
Okay.
Ni ngumu sana kuweza kufanikisha collab. Mimi naheshimu sana hiyo nini yao walioijenga, hiyo spirit yao ni ngumu sana mpaka uweze kufanikisha, is not easy my brother. Yaani lazima utumie akili, utumie
Yeah. Rick Ross kawaomba collab ujue.
brother, nakwambiaje, mpaka uweze kukamilisha collab na Navy Kenzo. Mimi mpaka nakwambia hivyo, maana yake yani unabidi yani utulize akili, uwe mvumilivu na vitu vingi, kwa sababu jamaa wako very straight, au sio? Yani wapo very straight, wanafanya vitu yani sio kwa kurupuka, yani wanajua nini wanachokifanya.
Okay.
So ni ngumu sana. So tulitamani kufanya vitu vigumu ambapo mtu mwingine kesho na kesho kutwa akitamani kuja kufanya kazi, yani kuja kutamani kuwa kundi, aone kabisa kuna watu kama Mabantu wanafanya vitu hivi na hivi na hivi na hivi vigumu, asione kama vitu ni easy tu. So kuna vitu ambavyo
Mapokezi ya Maokoto ngoma yenu na Navy Kenzo imewa disappoint, haikuwa vile mlivyotegemea, ndio maana mnatoa ngoma nyingine.
Why? No, ndio maana nilikuwa naendelea kukuelewesha. Biashara sasa hivi muziki unavyotaka mabrother, sio kama zamani, sio uachie nyimbo leo wakae na miezi 8 uachie nyimbo, hapana mabrother. Yaani sisi kwa mwaka huu ujue bro, tukisema kama nyimbo au kama nyimbo, sisi tunaweza tukahesabia hii nyimbo yetu ya pili, kwa sababu tuliachia tu EP, hii ni nyimbo yetu ya pili ukiachilia mbali Maokoto.
Okay.
So tuna kila sababu sometimes shabiki haisabii kwamba nyinyi mmeachia album au mmeachia EP, anatamani kuona kiasi kwa Mungu ukisikika. So tuna imani kabisa hiyo ni nyimbo ambayo inajitegemea, watu wetu wa Uswahilini.
Yeah.
Unajua Maokoto ndo bwana fulani, ukiingia ma element uko kidimbu hapo unaruka nalo. Ila kuna wanetu kwa chini Mabantu, you know we are street kings.
Yeah.
So hiyo special kwa ajili ya wanetu wale waandishi huko. So hii tumefanya kwa ajili yao.
Nikajua nanilii twa, nikajua Maokoto labda ya Billnass na Marioo imekuja kumaliza upepo hivi.
Kuna wanetu.
Hamkujua kama kuna mtu atakuja na ngoma inaitwa Maokoto.
Okay, cha kwanza kabisa Maokoto ni neno tu la mtaani, au sio, ambalo kuna wauni wamoja tu waliamua tu siku moja kukiwasha wakasema, oya mwanangu umedondosha maokoto yangu.
Maokoto.
Unajua hilo ni neno tu ambalo mtu mmoja mwingine yote anaweza akafanyaje, akaamua tu hata na mbona hata kuna Ama nini tofauti tofauti wanaitumia neno.
Akasema.
So ni neno tu kama neno lingine. And tulihisi lina kitu na tunaweza kulifanyia kitu. Haijalishi nani alianza kulirecord au sio, nani alianza kulifanya, but mwisho wa siku ni kwa ajili ya mashabiki zetu.
Yeah. Yeah.
And maokoto zipo nyingi, kuna ambazo zishatoka tayari, kuna ambazo hazijatoka. Mimi nimepata nafasi kuzisikiliza, so huenda zinaitwa maokoto.
Zinaitwa maokoto eh?
So tutegemee kuzisikiliza maokoto mengi, kwa sababu hili ni neno la Kitanzania ambalo mtu wote anaweza kulitumia na anaweza kulifanyia kazi. So yani hiyo haikuwa issue. Tunaangalia biashara yetu, tunataka nini na nini, nini tufanye, tusifanye, unajua. So tuliona kuna kila sababu ya kuachia nyimbo yetu mpya ambayo tunaenda kuachia kesho.
Yeah, man.
Maokoto alhamdulillah inazidi kupenya kwenye kila sehemu ambayo sisi tunaamini kabisa inapita. Hivyo tu mabrother.
Ni maana promo yenu inaenda sana, ile promo yenu ile. Unadhani kwa nini inaenda? Ni kwa sababu mmevaa nguo kama wanawake au ni kwa sababu ya kile kionjo tu mlichokikata pale? Maana mmekula madira, mmekula mawigi mabantu, eh?
Fikiri cha kwanza, nyimbo kali.
Okay.
And nyimbo kali. And ni idea ambayo mtu mwingine hakuweza kutegemea. Kila mtu kana surprise, hey, kijumbe imekuwaje tena? And pia sisi ni watu ambao tunapenda sana, sisi ni wasanii ambao huenda tukawa tuna wafuasi wachache sana kwenye social networks, but kitu kinachotubebaga ni hizi promotion zetu ambazo tunakuja nazo, zinakuwa zina yani zinakuwa zina yani zina basi so tunathaminiki tu kuwa tu wabunifu na watu tofauti kwenye promotion.
Kijumbe. Okay. Zina bust yani.
So hii inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kufanya nyimbo ipokelewe zaidi, au sio? But ninachokiamini ni idea imekuwa ya watu ime surprise, why hii nimekuja kwa muda huu. So mimi nafikiri nyimbo yenyewe ni kali.
Idea ya kuvaa vile promotion yenu iko vipi au ndo video iko vile yani ya kijumbe? Mmevaa kama wanawake au ni promotion tu?
Cha kwanza ni kuvaa uhusika. Yaani ukizungumzia kwamba unataka wewe ni mfanyaji kazi wa benki, hawezi kuvaa t-shirt na jeans, right?
Yeah.
Utataka kupiga vitu fulani vya kuchomekea kidogo, si ndio bro?
Official hivi. Yeah.
Official. So tuliamini kabisa kijumbe kwenye asilimia 100, asilimia 70 au 80 kijumbe anakuwaga timu ni mwanamke.
Yeah. Alafu wanakuwaga kama vile hadi wako lesi hivi.
Yaani asilimia 70. Na ni bebe zetu fulani hivi za uswahilini, unajua zile dera nini, ni tupo, yani ndo wapogo hivyo. So lazima tuvae uhusika.
Yeah.
Tulitamani, tuliamini tukivaa sisi wenyewe ule uhusika ni rahisi kuwafikia watu, na ndio maana umeona imebaki. Why? Kwa sababu wametuona tumevaa uhusika. Huenda tungemchukua mwanamke mwingine ingekuwa labda, ila isingekuwa maybe kama hivi ilivyokuwa.
Jamani.
Yeah.
Man, twa mwanangu, si tunasubiri ngoma yenu kesho hiyo itoke my man, na we wish all the best guys. Tunataka mrudi kwenye track yenu ile ambayo mnaitaka baada ya kuwa mmejitengeneza kibiashara na legacy ambayo mlikuwa mnaitazama.
Sijaelewa hapo?
Nasema nataka mrudi kimuziki sasa unyama kama ambavyo mmeahidi, kwa sababu mlikuwa mnajitengeneza kibiashara na kujaribu kutengeneza misingi mizuri ya kufanya legacy. Nilikuelewa sana kwenye ile point. So tunategemea mnarudi sasa kwenye biashara ya muziki.
Hapana, haujanipata vizuri na naomba nirekebishe.
Rekebisha tu.
Na maanisha kwamba muziki una vitu tofauti tofauti, au sio?
Yeah. Yeah.
And unaweza kutengeneza, unaweza, hii ni biashara kama ilivyokuwa biashara nyingine. So unaweza kutengeneza huku ukatengeneza huku na matabaka tofauti tofauti.
Yeah.
So Maokoto ni biashara ambayo inajitegemea, maybe na mashabiki wake tayari, ndio.
Yeah. Yeah.
Ila na hii nyimbo ambayo tunaenda kuachia sasa hivi na mashabiki wake wengine.
Yeah.
So kila nyimbo inaenda kuwachukua watu wake. Kuna watoto wa Masaki alafu na wanetu wa Temeke. Kwa zote kwa mashabiki wote hawa wote wanetu.
Matemeke kule.
Kwa sababu kuna comments sometimes wengine wanalalamika huko kwamba tu hamjatupa vitu vyetu, unajua watoto wanetu wa Temeke. Wa Masaki.
Mama mwenye nyumba sponsor.
Unaniletea ustaa, unajua yale madubwana fulani hivi yale ya watu wa Masaki yale, unajua zile maleo yale watu wa fulani hivi wa Bible sana, unajua zile. So kuna wanetu walitumisi Street Kings, why mtupe vitu vyetu tumemisi? So unajua zile. So ni biashara yetu, lazima tuwakumbuke hawa mabrother Tony.
Yeah man.
Unajua wanakusikia wanakumind unajua.
Twa mta nanili.
Au nakuchanganya na wanangu.
Hata usitaki kunigombanisha bana wana. Twa utawala wenu wa mtaa kama mabantu bado mnauona huko nyie peke yenu au kuna watu mnaona kidogo kama wanakuja na wenyewe kushika mtaa kama ambavyo mpo?
Wewe nikuulize tu swali dogo, wewe kuna mtu umemwona?
Mimi ndo nauliza.
Yaani wewe nakuuliza wewe tu bila unaona hiyo nafasi?
Ya kwamba mtu anakuja kuwa naye noma mtaani kama Mabantu.
Kwanza awe kundi au awe mtu binafsi?
Ehe. Yoyote, kundi au binafsi.
Akiwa mtu binafsi ruksa. Why? Kwa sababu sisi hatushindani na mtu binafsi, au sio?
Okay.
Yaani huwezi kushindanisha leo Mabantu na Diamond, au sio?
Kweli.
Hauwezi, au sio?
Yeah, au Mabantu na Mario.
Hauwezi kushindanisha hata siku moja, au sio? Kwa sababu hapo ni solo na group, si ndio?
Mtakuwa mnamuonea Diamond. Si ndio?
Hapana, hapana, bali ni vitu vitu tofauti.
Diamond atakuwa anaonea.
Hapana, kwa sababu ni vitu vitu tofauti. Hauwezi kushindanisha kundi na msanii kwa hivyo solo.
Ah, labda ushindanisha Diamond, I mean Mabantu na WCB.
Wewe nikuulize swali moja. Unaweza ukaingiza timu uwanjani ikiwa na wachezaji wawili alafu mimi nikaingiza timu na watu 10?
Nategemea.
Wewe unaweza kuingiza timu uwanjani ikiwa na mtu mmoja, alafu mimi timu yangu imekamilika na watu wote, ina watu wote, unaweza kukubali?
Kwa hiyo inamaanisha wewe Mabantu watu 10 afu
Shortly kwamba hauwezi kuishindanisha kundi na msanii mbali mmoja mmoja, ni sio kitu, yani sio kweli.
mmoja.
Na ndio maana kwenye category, sio kwenye category, kuna category za kundi na kuna category za watu binafsi.
So nyama. Twa. Nataka nirudie maokoto hapa. Na real kapita ubombo clat fulani. Fanyeni ngoma hilo mje tupige story.
Antena, wewe unaijua.
Mwarabu, siku mwema baba.
Asante sana pia bro.
Nakubali. Yo Ben Mabantu, sikiliza one more time hapa, joint inaitwa Maokoto ako na Neviki.